Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu nimempenda ntaoa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo kama huu. Wangapi wanaupenda upendo wa Yesu? Sijawahi ona upendo. Nisaidie tuimbe wote, punga mkono. Upendo, natamani kukusikia katika maneno unaonekana, kwa matendo, kwa matendo hauonekani. Kwenye raha tu thibitika, wakati nasema uthibitika, thibitika wakati wa shida. Napenda maneno ya versi hii. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Namna hii, yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wange kukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli, sio mwingine. Yesu tu anaweza kutufanyia namna hiyo. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Kwa mara nyingine tena, upendo katika maneno, nataka kusikia sauti zetu, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha tu, thibitika wakati wa shida, nasema uthibitika. Wangapi wana amani? Piga makofi yako na vigelegele kwa Bwana. Naona wengine bado kama hatuelewi. Huenda kuna mtu amekuja na huzuni, ana uchungu. Anaomba nikwambie umekuja sehemu sahihi kabisa, kwa sababu uko ibadani. Kuna wimbo fulani wanaupenda na nafikiri na wewe utaupenda pia. Ulipanda mti mzuri ukategemea kuvuna matunda, ila mti wenyewe umezaa miba na michongoma. Uliwekeza muda na mali ukamwagilia, ukitarajia matarajio yamekuwa Na maumivu, japokuwa uliona miba, ulijipa muda ukapogolea, ukitarajia mabadiliko, labda kesho mti utazaa. Sasa imekuwa kinyume, mti wako mwenyewe unakuchoma. Usilie ndugu yangu, usihuzunike, tumaini lipo. Bwana akutie moyo. Haleluya. Sikia hii. Sio kila kinachokuja kwako ni chako, na si kila kiondokacho kwako ni chako. Hata kama unakipenda sio chako. Vingine Mungu huviondoa ili wewe ubaki salama. Iwe kazi, nafasi, mahusiano au cheo. Japo vyaondoka kwa maumivu, ila jifunze kuviacha viende. Nafasi ya moyo wako mpe Yesu. Chochote kile kikuumizacho kufikia hatua ya kukua, jua ulikikalisha mahali pa Mungu. Jifunze kukiacha kiende, jifunze kusema bye bye, maana sio vyote vya kwako. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, maana wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walitoka ili wafunuliwe, sio wote wa kwetu. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walifunuliwa ili tujue sio wote wa kwetu. Imba pamoja nami, sema nimeachilia, nimeachilia. Jifunze kuambia moyo wako. Unaweza ukaniitikia, tuimbe pamoja. Hata kama inauma sana, jifunze kusema nimeachilia, nimesamehe, sasa niko huru, mimi nimeachilia. Naomba nikupe ushauri, tafuta mahali pa peke yako, mahali hakuna akuonaye, mahali pasiri pa utulivu, mahali hakuna akusikiaye. Ukakumbuke machungu yako, maumivu yako na machozi yako, kayakumbuke maneno yote ya kuumizayo moyo wako. Kakumbuke vitu ulivyopoteza, kakumbuke muda na watu wa karibu, kakumbuke hasara uliyopata, usiyasahau machungu yoyote. Lia, usibakishe machozi, lia, usiyameze yoyote. Toa yanayousibu moyo, toa yasibakie yoyote. Hakikisha umetuliza moyo, umesahau yote yaliyopita. Achilia wote uloshikilia, waache waende, si riziki yako. Hakikisha umekuwa mwepesi, jiediti moyo, ubaki salama. Inuka, sema kwa ujasiri, nimeachilia, ninaanza Nimeachilia, sema nimeachilia, nimesamehe, sasa ninayo amani, nimeachilia. Jiambie tena, nimeachilia yo, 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 yo. Sasa niko huru, ninaanza upya. Jiambie mwenyewe, nimeachilia. Haleluya.
Kama unapiga makofi, piga makofi ya kueleweka. Na niwakumbushe tu, muda sio mrefu mheshimiwa mgeni rasmi atakuwa na wasili hapa. Niombe tafadhali ukumbi mzima tusimame tunapopokea mheshimiwa mgeni.